Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Wewe mama. Vipi? Naona ndio ulikuwa unanikimbia hivyo, si ndio eh? Haya, ehe, nimekuja kufuata pesa yangu ya kodi.
Ba mwenye nyumba, kweli mimi najua unanidai, lakini naomba unipe mwezi huu tu mmoja, mimi pesa yako yote nakupa. Nakuomba baba mwenye nyumba.
Mama, sikiliza nikwambie. Nimevumilia, nimechoka. Huu sasa nimeshafika ni miezi mitatu. Kuvumilia, nimevumilia, mimi nimechoka. Siona, siwezi kila siku kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Hata hivyo hapa ndo ulikuwa unanikimbia hapa. Kila nikija nakuta kufuli tu. Kila nikija nakuta kufuli tu. Nimekosa langu mimi nini kukupangisha? Eh? Shona, lakini mimi hapa ninayoiacha ni wiki moja tu. Na hiyo nanye naiona nyingi sana yani. Kwa jinsi nilivyochanganyikiwa. Kila kukicha nakuta kufuli, kila kicha nakuta kufuli, maana yake nini? Mimi bwana sasa hivi nahitaji pesa yangu. Sina linginewe.
Mama,
Habari.
kelele. Pumbavu. Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kuchota maji, bosi wangu kaniagiza.
Wewe bosi wako alimwambia hapa mimi nauza maji au unakopesha maji hapa nani?
Mbona tunakuja
Kwanza bosi wako wa kike wa kiume?
wa kike na wa kiume?
Kwa anakaa wote hapo. Bosi wako wa kike na bosi wako wa kiume. Bosi wako wa kiume haogopi mimba yeye. Yaani wewe na bosi wako wa kike mnakaa naye yeye peke yake. Au nyinyi mna njama ya kugawa mimba kwa watu nyinyi, ndio maana mnakaa wengi wengi sehemu moja hapo. Wewe mtoto wewe, sikiliza wewe. Kamwambia bosi wako huyo, mimi siuzi maji hapa wala sikopeshi hapa na sitoi bure vile vile. Tena kuanzia sasa hivi ushike adabu yako na ukome. Ukamwambia na bosi wako akome.
Ndio tunakuja hapa kuchota kila siku.
Mukome kuanzia hivi sasa, mkaambizane huko mtaani. Siuzi maji wala sitoi bure na wala sikopeshi. Tena mkome. Mkome mara nane, mkome kila mkipumua. Mimi siletewi mimba za kiasala hapa. Maji maji maji, mnabeba mimba zenu huko za ajabu ajabu mnaletea mimi hapa. Ondoka. Ondoka. Ondoka watu unisikie wewe.
Mbona sisi hapa tunakuja kuchota maji?
Ondoka, nimekwambia wewe ondoka wewe. Ondoka, mimi sitaki matatizo, ondoka hapa.
Hapa tunakuja.
Ondoka, sitaki matatizo ujue wewe. Pumbavu. Na mkaambizane huko. Washenzi nyie. Sio mnabeba mimba zenu za ajabu ajabu mnaniletea hapa. Ni wajinga nini? Kenge nyie. Mbwa mweusi.
Hapa. Sika sasa hizi hapa. Mjomba! Mjomba! Mjomba, mjomba, mjomba. Njoo, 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 njoo mjomba. Njoo mjomba. Usinikimbie mjomba wako. Mbona kurudi nyuma wakati mimi mjomba wako nipo? Karibu. Ui. Haya za miaka za siku.
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali? Za nyumbani huko?
Salama.
Karibu sana mjomba kukuona. Manake ninakutafuteni usiku na mchana na jioni. Sipajui hata unapokaa mjomba wangu.
Mjomba, kama unataka kupajua mimi ninapoishi ili unifanyie ulioyafanya, naomba uniache na maisha yangu.
Mjomba, sikiliza nikwambie. Yaliyopita yamepita. Siwezi kufanya mambo kama hayo. Nyinyi mimi ni wanangu. Ndio maana ninakutafuteni. Hivi nimefika mpaka pale kwenye mji pale. Nikaona papo kimya. Vipi kuhusu huyu ndugu yako?
Mnawasiliana?
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ni miezi minne, hivyo sina mawasiliano naye, maana nikimpigia simpati.
Sawa, hayo tumwachie Mwenyezi Mungu. Maanake mtu aliyokuwepo mbali hujui kama yuko mzima au amekufa. Umeona? Lakini mjomba, hata hivyo nyumbani pale nimepangisha, kuna mpangaji. Hata hivyo ninamdai pesa ya miezi 6. Natarajia hakinipa kwa vile mjomba wangu unapajua hapa na nyumbani ufike kuja kuchukua pesa.
Asante mjomba, kama mwenyewe umejua sisi ni wapwa zako na umeamua kujirudi, mimi nashukuru.
Sawa, pita ndani, karibu.
Eh? Shangazi yupo?
Hapana, ila ninatarajia kuoa.
Basi nitakuja siku nyingine.
Sawa mjomba, karibu. Nimefurahi sana kukuona mwanangu.
Vipi brother? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa. Bwana mwenyeji hapa mazingira.
Mazingira haya ni mwenyeji. Sasa sijui unasemaje?
Kuna binti mmoja hivi nilikuwa namuulizia. Jina anaitwa Johari.
Unasema?
Kuna dada mmoja namuulizia anaitwa Johari.
Johari.
Yeah.
Upoje labda?
Ah, wewe ipo mwembamba kidogo, mrefu si mrefu, yani wa kawaida yani.
Mwembamba mwembamba hivi.
Eh,
Na namjua nahisi.
unajua. Sasa unaweza ukanisaidia labda kunielekeza sehemu napoishi au napokaa.
Unatupita kama utuone.
Amna, yaani hapa nimepigiwa simu ya msiba. Sasa naenda kwa msibani, ndio maana nimevurugwa. Sasa hapa katikati bibi yangu alikuwa anaumwa, sasa sijui ni bibi yangu au nani. Kwa hapa nimevurugwa, nimetoka nyumbani haraka haraka, nimesahau hadi nauli.
Kwa hiyo hujui huo msiba ni wa nani?
Sasa ndo naenda huko kusikiliza.
Nauli una. Ah, mimi nimeuliza tu. Sio kusema ninayo. Kiukweli pesa sina kama
Nauli shilingi ngapi?
2000 tu.
Ndio.
Asante. Sijui basi kwanza nienda hapo msibani, nikirudi zani nitakutafuta.
hata chenji urudishi.
Nikionana naye nitamrudishia chenji yake.
Johari.
Ndio.
Naenda msibani.
Msibani kweli au?
Ah, mimi siwezi kujua kama ni msibani kweli au vipi. Lakini unaona kama ungefuatilia.
Mimi msibani nifuatilie kwanza maana najua kweli.
Mimi nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikueleze. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeamua tu nikwambie ukweli. Katika pitapita zangu zote, mihangaiko yangu yote, nimekuona wewe ni mtu sahihi wa kukueleza hisia zangu. Nimepata msukosuko mingi sana kwenye mahusiano yangu. Nimepata mwanamke ambaye amechezea hisia zangu, kanidhalilisha, lakini naona ni chaguo langu sahihi.
Mimi naweza nikasema nimekubalia, lakini mwenyewe uko nyuma nilikuwa na familia yangu, Nilikuwa nimeolewa na ndoa yangu, ila maisha tu misukosuko ilivyopitia tukaachana na mume wangu. Ila huyo mume wangu nilimpenda sana, yaani zaidi ya sana, tulipendana, ila tu ndio hivyo tumeachana, sina jinsi. Ila sasa utaniaminishaje nikuamini kama nilivyomwamini?
Nyie. Haya, vipi hapa? Nyie hapo mnafanya nini? Afu nyinyi mshasahau kama serikali inakataza mikusanyiko eh? Wewe kijana wewe. Wewe hujawahi kupata mimba eh? Hujawahi kupata tatizo lolote katika maisha yako? Hii dunia sasa hivi imebadilika. Serikali wamesema hamna mtu kukusanyika. Nyinyi mjumbe gani aliwapa kibali cha kukaa hapo? Afu mnakaa mnakusanyika wawili wawili, yani hata huruma muoneani. Wewe mwanamke unataka kumpa mwenzio mimba. Wewe mwanamke anakupa mimba sasa hivi, anakupa mimba. Wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe, hayo mambo hayakufai. Acha hivyo vitu. Wewe umeaga kwenu unakuja kutafuta maisha, leo unakuja kutafuta balaa kwa nini? Wewe msichana, hebu muonee mwenzio huruma, acha kumpa mimba mwenzio bwana. Hii inakuwaje wewe? Na wewe ujielewe. Kwanza mjumbe gani aliwapa nyinyi kibali cha kufanya hayo mambo nyinyi? Hiki kibali mjumbe gani aliyeruhusiwa kutoa vibali vya ajabu ajabu kama hivi mpaka leo inafikia hatua watu wanakusanyika tena wawili wawili, jinsia tofauti, watu wanataka kupeana mimba za dharura. Hawa wajumbe hawa wana roho gani hawa? Nyinyi vijana nyinyi. Wewe kijana wewe, wewe msichana wewe, mwanamke sijui nani wewe. Ume! Hey!
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Sasa kwani usiniambie mapema kama hali iko hivyo inakuwaje? Basi nipe hela yangu.
So hivyo kipindi nakuja huku njiani hali yangu imebadilika, nimeingia kwenye siku zangu.
Basi nipe hela yangu. Sasa mimi nilikuwa nasubiri mchezo ndani nini mapema, unakuja unanipangilia, kwa hiyo usiniambie tangia uko huko sasa.
Basi nikipona nitakuja.
Ah, sasa issue sio gani hapa, issue sio kupona. Na vipi nirudishe hela yangu kwa mwingine aende, kwa sababu hakuna namna. Chukue mtu mwingine basi, maana ndio hivyo. Si unajua mwenyewe.
Yaani mimi nimetoka nyumbani vizuri, lengo langu nije hapa. Sasa nipo njiani nakuja huku nashangaa hali imebadilika.
Sasa wewe hujui kama hali yako lini? Eh? Yaani hapa issue, yani hapa issue nipe pesa yangu niliyokupa.
Sasa mimi kwani mimi nimefanya makusudi? Mimi nimetoka nyumbani vizuri, lengo langu nije kwako. Sasa nimefika njiani, hali yangu imebadilika, mimi nifanyaje?
Oh, kuma ifanya mjanja. Yaani issue mimi nataka hela yangu, mwingine ndo ataendelea.
Mimi hapa sina hata hela.
Nipe pesa yangu. Eh? Wewe vipi?
Nimesahau leso yangu ndani, huko nje kuna mtu?
Eh? Kama kuna watu wengine nani nasema au tuko wengi.
Kwani huko nje kuna mtu?
Mtu gani sasa?
Mjumbe, yule mtu nyumbani yupo.
Naam.
Kwa hiyo nilivyokuja hapa nimekufuata, twende.
Una uhakika yupo?
Yupo.
Bwana, sisi tena mimi nanyanyua ndevu zangu hapa tunakwenda kula alafu mbele kwa mambo meusi.
Nipo serious na nina uhakika na hilo. Twende nyumbani, nimemkuta.
Nimesha. Wenzetu. Bwana, unajua kwanza lazima tuweke mambo vizuri hapa wakati tunatoka.
Sawa, haina shida.
Ngozi ya ziwa. Ngozi ya ziwa. Hebu njoo mara moja tafadhali.
Mjumbe, mtu mnamdai si ndio yule pale ninayemdai mimi pesa yangu. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, ni mpangaji ndio yule pale ninayemdai kwa kodi yangu.
Bwana nisikilize. Yule binti unamuona pale, wewe ni mtarajiwa wangu. Ametoka kwao kafikia kwangu. Tena nimemlipia mpaka nauli. Ile katoka kwao yule kafikia hapa. Wewe unamdai nini sasa? Amekopesha nini? Yule kapanga kwa nani? Wakati yule kufikia kwake kafikia hapa na ninakaa naye mimi hapa. Wewe bwana, mbona unaleta matatizo hapa?
Mimi yule ndo mpangaji wangu na ndio alopanga na ndio maana nikakufuata nikakwambia bana twende ukachukue pesa yangu. Na yule ndo ninayemdai.
Ujue unaongea na chombo cha dola.